Ndugu zangu wapendwa, mito mitakatifu kutoka kwa Mungu. Mungu ndiye mwenye kutoa huo wito, yaani hiyo zawadi kwa wale ambao amewachagua, na anawateua, anawapa huo wito kwa malengo ili waende kufikishia watu ujumbe, waende kueneza ujumbe wa Mungu kwa watu. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayemchagua mtu kwa utume huo, Mwenyezi Mungu huwa pamoja na huyo ambaye amemteua akafanye kazi yake. Mwenyezi Mungu hamwachi. Na hivyo yule ambaye ameteuliwa katika wito huo mtakatifu au ameitwa na Mungu katika wito mtakatifu asiwe na wasiwasi, kwa sababu Mungu yupo na atamtegemeza. Hayo tumeyasikia katika somo la kwanza, jinsi Yeremia alivyoitwa. Yeremia yeye alikuwa mtoto. Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba tangu nilipokuumba tumboni nilikujua, na ulipotoka tumboni nilikutakasa na kakuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa yeye Yeremia alikuwa na la kusema kwamba ni mdogo na itawezekanaje kufanya kazi hiyo au kufanya utume huo mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu alimhakikishia na kumwambia kwamba utakachoenda kuambia watu, mimi nitakwambia ni kipi cha kuambia watu, na nitakuwa pamoja nawe. Wapendwa mashemasi watarajiwa, ni vizuri kujua kwamba wito ni zawadi kutoka kwa Mungu, na umeitwa kwenda kuhubiri kwa watu wa aina mbalimbali, hata watu wa rika mbalimbali, wadogo umri wenu na waliowazidi umri. Na hivyo usiwe na hofu ukasema kwamba sitaweza kazi hii. Maana kuna wengine ambao labda watakuwa na elimu zaidi yako, pengine wengine umri umekupita, ni wazazi. Sasa nitawaambia nini hawa? Hiyo isikuumize kichwa. Yeremia aliambiwa kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo wapendwa watarajiwa, mashemasi watarajiwa, jikabidhi kwa Mungu. Mungu yupo pamoja nawe, kazi yake utaifanya vizuri. Na pia ambao wanaojitoa kufanya kazi ya Mungu, walao machoni pa watu, wawe ni watu ambao wenye maadili mazuri, wenye maadili mazuri, watu ambao watu watavutiwa na maisha yao, na hivyo wasiwe watu ambao watajiingiza katika mambo ambayo yatakuwa yanafanya nini, yatakuwa yanasikitisha watu, kama ulevi au tamaa ya mali, fedha. Hayo tumeyasikia katika somo la pili, barua ya Paulo kwa Timotheo, akiwaambia wale mashemasi kwamba mashemasi wawe watu ambao sio wa kauli mbili, anasema hivi na kesho anasema vile. Na kawaambia wasiwe kabisa watu ambao wanapenda mambo ya unywaji na mambo ya kufukuzia fedha. Amewaambia hivyo. Yaani watu wawe safi na wafanye jukumu lao. Wafanye jukumu lao. Na yule ambaye anaishi hayo maadili, utume ataufanya vizuri na utume ataupangiwa ataufanya vizuri. Lakini kama mtu anakuwa tofauti na hapo kidogo, hata yule wa kumpangia anasita kwamba huyu nikimpa utume huu hataweza. Kwa hiyo Paulo alivyomwandikia kwa Timotheo amesema hayo wazi wazi. Alafu pia naomba mkumbuke kwamba utume ambao mnauendea, mnatumwa kati hautakuwa mrahisi sana, hautakuwa mrahisi. Sio mambo ya mteremko, hapana, kuna kupanda milima na kushuka. Mambo sio rahisi kama wengi wanavyofikiria. Magumu yapo. Hata Yesu aliwaambia, kama tulivyosikia katika Injili, aliwaambia wale waliowatuma, na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo kuna watu ambao watakaopingana na ninyi katika utendaji, wawe ndani ya wale ambao unawahudumia ama nje ya kundi lile ambalo unahudumia, hao watakuwepo. Kwa hiyo ni vizuri kujiandaa katika hilo kwamba mambo hayatakuwa mteremko tu, hapa na pale zitakuwepo na changamoto, maana maadui wa Kristo wapo kila wakati. Alafu pia katika utume wenu basi msihangaike na mengi ya ulimwengu huu, msihangaike na mengi ya ulimwengu huu, hangaikeni na neno. Kristo alipowatuma wale wafuasi wake aliwaambia kwamba usibebe sijui ni mfuko, sijui viatu na nini, akijaribu kuonyesha kwamba hao watu wasihangaike, hao wanaowatuma wasihangaike na mambo ya ulimwengu, wasihangaike nayo, bali wafanye ule utume. Na tena mnahakikishiwa kabisa kwamba yale ambayo mtahitaji mtayapata kwa wale ambao mnaowahudumia. Wale ambao mnawahudumia ndio watajali maslahi yenu. Ndio maana Kristo aliwaambia hivyo wale ambao aliwatuma kwamba wale vya kwao kwa wale ambao wanaohudumia, na maana mtendakazi anastahili ujira wake. Kwa hiyo wale ambao mtakao wahudumia ndio hao hao ambao watafanya nini? Watakao wajali. Na hivyo mtu asiye na wasiwasi, kama mtu atafanya utume wake vizuri, anaowahudumia watamtunza. Watamtunza. Msiwe na wasiwasi katika hilo. Chapa kazi, fanya utume wako vizuri kwa hao ambao wamepangiwa, na wao wataona kazi yako njema. Sema huyu kwa kweli anafanya kazi nzuri, huyu kile anachohitaji tutampa. Na pia ujumbe ambao mnafikisha kwa watu ni ujumbe ambao ni habari njema kwa kweli. Ni ujumbe ambao ni habari njema, kuwapa watu matumaini. Ndio kazi ambayo mnaendea, kuwapa watu matumaini. Na Kristo aliwaambia wale waliowatuma kwamba wawaponye watu magonjwa, na waambie watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Hii ni taarifa nzuri ya kupeleka kwa watu. Kwanza kuwaondoa watu katika mahangaiko yao, kama hao naambia kwamba waponyeshe watu, kuwaondoa watu katika mahangaiko yao. Alafu na pili kwamba ufalme wa Mungu unakaribia. Ufalme wa Mungu ni ile hali njema kwamba watu waishi sasa katika mwanga na sio katika giza. Katika giza watu wanakuwa na hofu, Katika giza hakuna amani, hakuna furaha. Lakini sasa katika mwanga hakuna hofu na kuna furaha. Kwa hiyo mnakwenda kuwafikishia watu hii habari njema, watu waondokane na mahangaiko yao. Ndicho ambacho Kristo alichowaambia hawa na nini aliyowatuma. Wapendwa watarajiwa, ninawaomba muwe watu ambao wenye imani thabiti, imani thabiti, ambaye anayetumwa kufanya kazi ya Mungu lazima awe na imani thabiti. Naombeni muwe na imani thabiti, sio imani yenye kuyumbayumba, kwa sababu wale ambao mtakao waongoza watakuwa wanafuata nini? Sasa kama imani yako ni si thabiti, ni ya kuyumbayumba, wenyewe wanakata tamaa. Kwa hiyo mnaalikwa kuwa na imani thabiti, na pia mnaalikwa kuwa na nia sahihi. Nia sahihi. Mnakuwa mashemasi. Kila anayepokea daraja lazima awe na nia sahihi. Kuwa na nia sahihi. Na nia sahihi kwa ninyi ambao mnasubiria daraja ni kuwa wasaidizi wa askofu na waandamizi wake. Wasaidizi. Hiyo ndio nia sahihi. Co-workers. Kwa hiyo mjiandae kuwa co-workers. Mtu haingii kwenye daraja takatifu kwa ajili ya kitu kingine, kwa ajili ya maslahi binafsi, hapana. Ili anaingia katika daraja takatifu ili apate kuwa msaidizi. Kwa hiyo ninawaomba mtakapoanza majukumu yenu, mtapewa daraja na baadaye mtakuwa mashemasi, baadaye mapadri, basi mchape kazi kama wasaidizi wa askofu na waandamizi wake, mchape kazi. Alafu pia kuwa na utii kwa hao ambao wako kwenye katika wanaoongoza. Kuwa na utii kwa wakubwa ni muhimu sana, na ndio maana baadaye mtaahidi mambo ya utii. Kwa hiyo lazima kuwa na utii kwa askofu wa jimbo. Anakupangia jukumu leo hapa, baada ya muda fulani kule, baada ya muda fulani kule, basi unakwenda. Ndio utii wenyewe. Unatii kama Kristo alivyotii, alivyomtii baba yake mpaka dakika ya mwisho, mpaka akafa msalabani. Kwa hiyo nawasihi sana muwe na hilo, mzingatie utii. Na jana mliweka kiapo cha useja. Jana. Na jambo zuri la kuzingatia hilo useja. Sasa katika somo la pili mmesikia kwamba Paulo akiwaambia akisema kwamba shemasi awe na mke mmoja. Sisi hiyo haiwahusu ninyi. Hiyo haiwahusu ninyi. Bila shaka jana ninyi mliweka hicho kiapo cha useja. Useja ina maana kwamba mtu hataoa. Ndio maana yake, hataoa. Huo ni utaratibu wa kanisa Katoliki la Kirumi. Ndio utaratibu. Kanisa takatifu, kanisa Katoliki la Kirumi ndio hakuna mambo ya wanaopokea daraja, hakuna mambo ya kuoa. Zamani hizo enzi za Paulo, basi walioa mashemasi. Hata sasa hivi kuna wale mashemasi wa kudumu. Mashemasi wa kudumu wale wanafunga ndoa. Sasa ninyi ni wa mpito, mnakuwa mashemasi wa mpito. Kwa hiyo hamtajihusisha na mambo ya ndoa. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia hilo kiapo cha jana. Na si tu kwamba hutaoa, lakini pia kushika usafi wa moyo. Kushika usafi wa moyo.
Hiyo ni muhimu sana, shika usafi wa moyo. Kwa hiyo kiapo hicho cha jana takizingatia maisha yenu yote. Kama mtakapopanda ngazi kwa mapadri, basi unajua kwamba mambo ya ndoa kwa heri hayapo kwenu. Alafu pia napenda mfahamu waziwazi yale majukumu matatu muhimu kwa mashemasi, majukumu matatu. La kwanza ni ile huduma ya neno, huduma ya neno. Kwa hiyo kila wakati kulisoma neno la Mungu na ile neno la Mungu likutangaza kwa wengine, na mashemasi watakuwa mnahangaika sana mambo ya mahubiri na kadhalika. Basi hilo naomba mlizingatie. Yako majukumu matatu: huduma ya neno, na ya pili kuna huduma ya altareni, kuhudumu katika altare pamoja, yani kuhudumia ekaristi, kusaidia altareni pale, kumsaidia padri, askofu, ndio jukumu la shemasi. Yako majukumu mengine, na la tatu ni hilo la huduma, huduma kwa wahitaji. Haya matatu. Ya kwanza huduma ya neno, ya pili huduma ya altare, ya tatu huduma kwa watu. Na hii ya tatu tukumbuke kabisa kwamba hata chanzo cha ushemasi ni hilo. Nakumbuka katika Matendo ya Mitume wale wajane wa Kiyunani walikuwa wanalalamika kwamba hawapati mahitaji yao. Sasa na mitume wasema sisi hatuwezi kuacha kuhubiri neno, tukae mezani kwanza kugawa chakula na kadhalika. Ndio hapo wakatoa agizo kwamba kati ya watu wachaguliwe 7, sisi tutawafanya wahudumu na sisi tuendelee na huduma ya neno. Kwa hiyo pia kuna hiyo ya tatu, jukumu la tatu, huduma kwa wale ambao wana shida, hiyo msisahau. Halafu ndugu zangu wapendwa mashemasi, kanisa linahitaji mchape kazi kama mashemasi na baadaye kama mapadri. Kuchapa kazi ndicho ambacho ulichokitamani, ndicho ambacho Mungu amekuitia, kuchapa kazi, kufanya utume wake kwa bidii, kwa bidii. Inasikitisha kama mtu baada ya kuwekewa daraja alafu hafanyi nini, hajibidishi. Inasikitisha. Mtu anaanza utume wake kwa kustaafu hapo hapo, inasikitisha. Kwa hiyo kama shemasi na baadaye mtakapokuwa mapadri, tafadhali chape kazi. Usianze utume wako kama mtu ambaye amestaafu. Hapana, ndio mnaanza. Kwa hiyo nawaombeni mwatumikie watu ambao mtapelekwa kwao kama mashemasi na huko baadaye kama mapadri. Mchape kazi. Hicho ndio kitu msingi, kufanya kazi. Hukuwa shemasi au padri kwa ajili ya mambo binafsi, hapana, kwa ajili ya kuhudumia watu. Wahudumie watu na watu waone kwamba kweli huyu anahudumia, huyu anachapa kazi. Hicho ndicho muhimu. Na mwisho, na waombeni mzingatie mambo ya maadili. Jamii ya sasa imekengeuka. Na hivyo unaweza kujikuta kwamba hata wewe ambaye ni mhudumu wa kanisa ukajikuta na wewe unakengeuka, ni hatari. Na pia watu wanasikitishwa wakiona wale ambao wamewekewa mikono wanaishi isivyo. Inaleta uchungu. Inaleta uchungu na masikitiko. Kwa hiyo nawaombeni sana mzingatie maadili mema pale ambapo mtakapokuwepo. Napohudumu, basi maisha yenu yawe mfano kwa wengine. Watu wafurahishe, watu wapendezwe na mienendo yenu. Maisha yenu yasikatishe watu tamaa. Hapana, maisha yenu yawapendeze Mungu, yawapendeze watu. Na Watu wakiona mnavyoishi vizuri, basi wamtukuze Mungu Baba Mwenyezi. Hivyo nawatakia kila laheri wapendwa mashemasi watarajiwa katika majukumu ambayo mnayoyaendea baada ya kuwekwa wakfu kama mashemasi na hapo baadaye kama mapadri. Tumsifu Yesu Kristo.